Kipepe, Kipepe. Kipepe ananitafuta nini? Eh? Haiwezekani. Ameniingilia kwenye mambo yangu, sitokubali. Sasa safari hii lazima nile naye sahani moja. Ngoja nimfuate huko huko alipo. Kipepe leo utanijua mimi ni nani.
Kwa nini chuki? Chuki. Ah, eti kisa mikoba kuroga, mama amemchukia mwanae.
Karibu shoga.
Asante udugu, vipi?
Fresh, maki hapa nimechoka, nimekuja kukaa nje au kupunga upepo kidogo. Kwa mama uko nyumbani ikawaje?
Shoga yangu hapa kanishtuka sio poa. Maana pale sijaitoka matumbo. Dakika za mwisho narudi nipo fresh. Kwa lazima ashtuke kidogo. Hata hivyo leo si nilimwambia kwamba nimepata dawa kule kwa mganga, nahitajika nitumie. Leo shoga yangu asubuhi ananisisitiza huyo ninywe zile dawa. Hivyo hapa nimekuja kwako napika tu. Naelekea hivyo na mpango wa kukutana na yule bwana leo. Shoga nataka nimpe vyake.
Ila shoga yangu Sophie, ndio tupo kwa mganga pale. Ndio yule mganga ndo anatoa lile tumbo, nilijiogopa, nilijistuka mpaka nikatamani kukimbia. Ila nikakufikiria shoga yangu damdamu, shoga mpaka nikasema bora tu ni kazi nisikimbie, kwa sababu mimi na wewe tena shoga yangu kama ndugu yangu. Ila shoga yangu nawe uwe tu napunguza mdomo.
Hamna, mimi sito. Ai, nina hamu. Sasa hivi Ila hapo udugu bado nina mawazo. Maana sielewi, yaani kichwa kinaniuma.
Mazani tena.
Mama ananisisitiza sana niwe makini na vitu ninavyovifanya, nisije nikauliwa kabisa. Lakini naona napo kuna kitu, maana mtu mzima akiongea napo kuna kitu. Ila mimi mwenyewe hapa kinachoniwazisha shoga yangu, nataka unisaidie tu ushauri kuhusu yule mwanaume. Wewe unaonaje? Niachane naye yaani nimkatae au niendelee naye? Maana sielewi, naogopa nisije nikauliwa kabisa udugu wangu.
Kwa mimi ninavyofikiria mimi, lakini kama unampenda endelea naye, kama umpendi achana naye tu, haina haja ya kuendelea naye. Sio tena utakutana naye, utakutana naye kwenye migomba, shoga yangu, utakuta kitu tena.
Udugu. Hilo nalo neno hapa inabidi kwanza nikakutane naye huko, najua tunayaongeaje. Nitoka hapa nitamfikiria.
Kitakachojiri utaniambia, utanipigia simu, maana mimi nipo tu.
Wewe usijali. Usijali udugu.
Je, mimi niendelee kama hizo kazi zangu shoga yangu.
Endelea kupumzika. Poa. Tutawasiliana basi.
Haya, poa.
Kwa nini chuki? Chuki. Ah, eti kisa mikoba kuroga, mama amemchukia mwanae, basi vibwe.
Chikile chikile maepe mtoto akili. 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 Manu! Manu! Yule binti nimemuona tena akiwa ana tumbo kabisa. Najua kabisa anaojuaga kuniingilia kwenye kazi zangu mimi, huyu atakuwa ni Kipepe ndio aliyomtibu yule binti. Sasa lazima tumshughulikie.
Inabidi tukufanyie kazi.
Sawa sawa kabisa, lazima tutamkomesha.
Sawa.
Lazima tutamkomesha Kipepe.
Sawa.
Lakini yote kwa yote, nilokuitia hapa sio jambo la yule binti kabisa.
Ndio. Ndio.
Yule binti achana naye. Nimekuita hapa na kazi moja tu. Sawa Manu?
Ndio.
Nimekuita kuna kazi hapa.
Ndio.
Sawa Manu?
Sawa.
Chikile chikile maepe mtoto akili. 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 Manu! Manu! Sasa nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi moja kuhusu yule Masega. Kama tulivyosema tutammaliza.
Sasa nataka tuanze.
Ndio.
Kuna kitu nimekuletea mambo. Uauzi ni uzi wa nguo ya ndani ya masega.
Ndio. Sawa kabisa.
Kama tulivyosema tutaanza kazi yetu.
Ndio.
Sasa ndo tumeianza.
Bila shaka.
Uauzi nataka uende ukauweke kwenye hazina yetu tunapowekaga. Nataka ufunge vivundo 7 uauzi ili tummalize kabisa.
Sawa.
Tuanze kumuua taratibu. Tuanze kuzifunga nguvu zake za kiume, asiwe na nguvu kabisa.
Sawa.
Sawa Manu?
Sawa.
Naomba kuhifadhi vizuri sana.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa
Limeisha hilo mkuu. Na kuahidi nitafanya hivyo.
sawa sawa.
Sawa.
Manu, Manu, nakupenda sana wewe. Chikili chikili mae pembe takili. Chikili chikili mae pembe takili. Chikili chikili mae pembe takili. Chikili mae pembe takili.
Mlete.
Chikili chikili mae pembe takili.
Mlete.
Manu, unaweza kwenda.
Sawa.
Nataka niwe mkubwa sana kwenye hii dunia, niwe mtu mkubwa sana, lazima nitikise dunia.
Kwa nini chuki? Chuki. Ah, eti kisa mikoba kuroga, mama amemchukia mwanae, basi vibwe
Si ndio hapa ambapo mimi nilipigwa kitu kizito hapa. Jamani, maisha haya tusipokuwa makini hata sijui niseme nini.
We dada, mambo Sofia?
Poa vipi?
Fresh.
Mbona nishangaa hivyo?
Unanishangaza, lazima nikushangae mama. Limenishuka shua hapa nilipo.
Kipi?
Dada we, juzi kati tu hapo nimekuona una tumbo kubwa, yaani la kujifungua leo kesho, au ndio ushashusha mwenzangu?
Sami, hebu tusiharibiane siku. Labda hiyo siku ulikuwa na mambo yako kichwani. Sijui unanielewa. Afu isitoshe, sina mimba, sina tumbo kama unavyoniona.
Shoga yangu, na akili zangu timamu ndugu yangu, sikuchizika wala nini wala sikuwa na wenge kusema sijui labda nikopo na wenge kichwani. Aka ndugu yangu, nilikuona kabisa yaani tumbo kubwa la kujifungua. Dada, utakuwa umejifungua, hutaki kusema au huna baba mtoto hataki kuilea huyo mtoto hataki kumlea, ndio hutaki kusema. Sema ndugu yangu, tunakusaidia siku moja moja, sio mbaya.
Sami, nisikilize. Na haraka nipo hai hai unaponiona. Hivyo basi, naomba tu uniache kwa amani, tusiharibiane siku. Humu kichwani kuna vitu kibao. Kwa hiyo sio kila kitu ukijue. Hebu punguza upekepeke sana. Mbona ulivyo na vitu unavyovifanya ufananie ndugu yangu. Jitizame na wewe mwenyewe kwanza. Sina muda majibishano hapa. Hebu nipishe na haraka zangu.
Watu wengine bwana makubwa, yaani mtoto kama sio mwanga huyu, kuna kitu yaani sio bure huyu mtu yaani, au nilikuwa yaani sio kweli, sikuchizika na akili zangu timamu, nilimwona kabisa ana tumbo kubwa. Leo hii namkuta hana tumbo. Ah, haya maajabu! Kama hatuishi na vigagula humu umtaa nao, yaani lazima nikamwambie Nonje hili jambo. So yaani siwezi kuliacha kabisa. Ama kweli.
kisa mtoto amekata kuanga, yani kisa chuki, chuki.
Ndugu yangu Shobe, yaani nimefurahi sana kuona hapa umefika, sababu nilivyokupigia simu nikategemea kama wewe utakuwa na mambo mengi, lakini nimeona kweli wewe ni rafiki yangu. Mimi bwana, nilikuwa nataka nije kukujuze vitu fulani. Mambo yangu ni yale yale, mambo yangu mimi yale yale, ila kwa sasa hivi kuna lingine limeongezeka.
Yaani hilo liliongezeka ndugu yangu hilo, na sijui hata nikuhadisieje, lakini si nikupe tu jinsi mlolongo ulivyokuwa. Kuna siku nilikuwa nimetoka zangu hivi mishemishe zangu, nikaja hapa nikaingia zangu ndani vizuri tu, sijakata sekunde nikasikia ngongongo ngongongo. Nani? Mimi hapa dada yako sana nini? Nikafungua nikamkuta sister yangu yule nonje yule, mkononi ameshika boxer ambayo kwa mujibu wake sema alikuta imeanguka chini. Sasa mimi ameanguka chini kwamba ile nguo imekauka, kama nisogeze hapa kutokuiona pale chini, kuiacha itakuwa inachafuka. Mimi nikaipokea huku nikawa na maswali mengi, sikumbuka kama nilifua, yani unajua hata mambo yangu kichwa kimekuwa na mambo mengi, sikumbuki vitu vingine. Nikaichukua ile, tukaongea vizuri, akaondoka, mimi nikaingia zangu ndani. Sasa ile boxer nikaja nikaivaa. Baada ya kuivaa, ndugu yangu, huwa kuna mambo yametokea ambayo sielewi kabisa katika mwili wangu. La kwanza, nguo ile nilivyoivaa imetokea na miwasho ya ajabu, yaani miwasho mwanangu, miwasho kweli kweli. Isitoshe kuna kwa nkademu kamazi fulani hivi nikapata ni mwanangu, nikakichoma nacho mpaka ndani. Mzigo chini mwanangu, ufanye kazi. Sielewi imetokana na nini, yaani sielewi, yaani maluveruve au sielewi imetokana na kitu gani. 9 10 lile swala lile uliniambia twende kwa Kipepe yule mganga. Siku hivyo nihadisia tu, nikatoka nikasema niende nyumbani kule, nikamchukua sister yangu nimshirikishe kidogo anipe ushauri tunafanyeje. Bwana, nilivyomwambia tu kwamba mimi nataka bwana ndugu yangu mmoja anaitwa Shobe kanihadisia twende kwa mtaalamu hivi na hivi, mambo yangu aweza kanyoka. Oya, kaanza pale kuniambia hakuna waganga wazuri siku hizi, utaenda huko utapoteza hela yako. Sisi wenyewe familia yetu haiamini mambo ya uganga, si mambo yoyote yale ya kimilamila, sio ya ajabu ajabu, usiende huko kakangu, una hela, utaenda huko mganga atakupiga. Oya, akaongea maneno mwanangu, kaongea maneno mpaka mwisho siku akaniambia usiende. Si unanielewa?
No.
Sasa nimerudi hapa mawazo kibao, sijui nafanya nini, kama nikupigie simu wewe nije nikwambie kama nilivyokuambia, na sijui mwanangu ananishauri nini. Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Nafanyeje, naanzaje, nafanyeje mradi nijue nifanikishe mambo yangu.
Yaani hapo ulichokosea kitu kimoja ndugu yangu Masega. Katika vyote ambavyo umeviongea hapo umekosea hiki kimoja. Yaani mambo ambayo mimi naongea na wewe au mimi nakushauri wewe, hautakiwi kwenda kuyawasilisha kwa ndugu zako. Inabidi mimi nikikupa ushauri, wewe utendee kazi wewe kama wewe. Kwa sababu unavyokuwa mtoto wa kiume, lazima mambo mengine uyafanye mwenyewe. Sio kila jambo unashirikisha ndugu. Sasa kama dada yako yule hana chochote cha kukushauri, atazidi kukushauri yale yale ambayo mimi nimekushauri, kama hivyo kukataza kwenda, utazidi kudidimia chini tu. Sasa hapo mimi cha kukushauri chengine, siwezi kubadilisha ushauri wangu. Ushauri wangu mimi ni wewe kutoa miguu yako kwenda kwa Kipepe. Ule ndo msaada wako wewe uliobakia. Hakuna msaada mwingine zaidi ya ule. Na ukisema umsikilize dada yako, basi utaendelea kudidimia kila siku. Mwingine maamuzi inabidi uyafanye wewe mwenyewe. Mwenzako juzi nimeenda kwa Kipepe pale kanikamilishia kila kitu na sasa hivi naendelea na dozi yangu.
Wewe.
Yaani mimi ninachokushauri hapa cha kufanya, wewe utoke hapo, utoe mguu wako uende kwa Kipepe, ujue unafanya nini na ujue anakusaidia vipi, kwa sababu nitavyokuwa nakushauri kama hivi, nakushauri neno hapa kama hivyo, nimekushauri uende kwa Kipepe, umeenda kwa ndugu zako huko, wamekwambia usiende. Kwa hiyo mimi kila nitachokushauri kitakuwa kifanyi kazi, kwa sababu utakuwa unalichukua unapeleka kwa ndugu zako, wanaliziba. Unalichukua unapeleka kwa mshikaji mwingine, analiziba.
Yaani kwa sasa hivi hapa. Yaani sasa hivi simshirikishi mtu yoyote, naamua mimi kama mimi yani. Natoka mguu mosi mguu pili na ndugu yangu tunaenda hadi kwa Kipepe.
Na hivyo ndio inavyotakiwa maamuzi ya kiume. Wewe unaambia ukitaka kumuua nyoka, yaani usimwangalie, usimuonee huruma. Ni hivyo.
Unapiga kichwani.
Yaani hapo ni wewe tu.
Nimekuelewa mwanangu. Yaani sasa ndugu yangu, mimi nipe siku ya leo na siku ya kesho. Mimi nitakutafuta tuende kwa Kipepe.
Na chengine yule Kipepe hana shida ya hela. Yule anafanya kwanza kazi, baada ya hapo ndo unamlipa hela yake.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru kwanza kwa kukarimu kukufika na nashukuru sana kwa kunipa jambo lingine hilo hapo.
Fanya hivyo sasa, so tunaongea tu kila siku hivi hivi, kutenda hatutendi. Tunaongea maneno na tunatenda, tulionekana tunafanya kweli. Mimi nina uhakika matatizo yako yote kuisha. Na uhakika.
Basi sawa ndugu yangu, mimi yangu ndio liko hayo tu. Sina hata lingine lolote la kukwambia.
Basi hamna shida, mwenyewe ngoja nitoke kwanza.
Basi haina noma, karibu tena ndugu yangu.
Haina shida, usahau kwenye draft pale, maana unaniogopa sijui.
Baadaye nitatokea.
Poa bwana.
Haina noma kaka. Sasa yani sasa hivi simshirikishi mtu yote, simwambii yule dada yule. Simwambii tena, maana anashindwa hata kunipa ushirikiano. Sasa niende zangu ndani kwanza.
Shobe.
Chuki, chuki, ah, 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 ah.
Hey, yo, cousin, you wanna
Kwa nini chuki, chuki, ah, eti kisa mikoba kuroga, mama amemchukia mwanaye, basi vibweka visanga, kisa mtoto amekata kuanga, yani kisa chuki, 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 ah, chuki, ah, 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 ah. Chuki, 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 kwa nini chuki, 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 kwa nini chuki, chuki, chuki? Kuna walimwengu, kuna walimwengu hawapendi maendeleo. Ukifanikiwa kidogo chuki, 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 chuki. Anataka akakuroge,